Wangu. Hawa dagaa wazuri kweli.
Haswa tena hawana mchanga hata kidogo.
Eh?
Tulia nije nikupikie mume wangu ule ujilambe.
Nakujua hujawahi feli.
Sasa ngoja nikawashe jiko nichaplishe mama.
Wewe nenda harakisha mama mtu.
Hata usiwaze. Yaani nataka nikupikie ujilambe, yaani mambo mengine uyasahau. Kumbuke dagaa tu za siku.
Ah, mke wangu bwana.
Na unachapisha kuchambua sasa hivi tu.
Tumbo linahitaji kitu.
Jamani.
Shika hapo. Kuna simu hapa ya kikazi naona inaita. Kwa hiyo inabidi nifike kazini.
Jamani mume wangu, sijua leo tutakuwa wote.
Si mpango wangu kuondoka, lakini simu muhimu ya kazi. Naomba tu nimsikize mara moja then nitarudi, sawa?
Sawa.
Usinune bwana na wewe.
Lakini mume wangu usichelewe, chakula kitapoa hichi.
Hakika siwezi kuchelewa, niamini basi mke wangu. Au nikubusu mimi.
Hapa. Sitaki.
Subiri. Baadaye, sawa?
Wai, lakini mume wangu leo ulikuwa nyumbani, sio siku ya kazi hii.
Nimeshakuelewa jamani, ni tatizo wivu.
Haya.
Ah.
Kipenzi changu, wewe ndo roho yangu.
Hata wewe pia ni roho yangu mke wangu, nakupenda sana.
Kweli?
Sana tu.
Sawa. Alafu Pati, nilikuwa nataka niende kwa dada.
Sawa, kwani unaenda lini?
Ningependa niende kesho.
Saidia maji.
Hata kubali mume wangu.
Imetosha. Malizia.
Niambie mume wangu.
Nikwambie nini zaidi ya kumisi mke wangu?
Umenimisi kila siku tupo hapa.
Shamsimu, naona uko busy. Samahani, kuna jambo nataka nikuulize.
Jambo gani?
Usijali, wewe ndio tu.
Uliza.
Hivi wewe na kaka mlikutana wapi na ilikuwa kuwaje mpaka mkapendana?
Pasha, kwa kweli. Yaani unajua umeuliza swali gumu sana hilo. Kulingana na umri wako, hupaswi kujua kabisa. Alafu isitoshe ni shemeji yangu.
Ina maana mimi kuwa shemeji yako na kuwa mdogo sipaswi kuuliza swali lolote.
Una vituko sana wewe. Mume wangu huyo.
Niambie mke wangu.
Karibu.
Asante kwema.
Sema. Za huko tokako?
Huko ni njema kwa kweli.
Niko na Pasha hapa.
Na mimi nawaona. Okay, Pasha.
Naam kaka.
Unajua hujaniambia maendeleo yako ya huko unakojifunza kazi.
Ndio kaka, nilienda.
Hapo sawa kama ulienda.
Yaani kwa kweli Pasha anajituma sana. Yaani anajituma sana.
Kama anajituma hapo sawa. Maana pesa yangu najua kabisa itaenda kwa haki bila shida kabisa.
Kaka, kwa hilo ondoa shaka.
Asante sana mdogo wangu kwa kunipa imani. Pambana.
Haya kaka. Kaka, ngoja mimi niwache kidogo.
Haya sawa.
Haya.
Haya Pasha. Una ratiba gani?
Mume wangu. Kodi ya meza niende sokoni. Muda wa kuemea umefika huko.
Wow. Umependeza lakini.
Jamani. Asante.
Okay, nenda chumbani kwenye drawer kachukue.
Haya, sawa.
Haya.
Sasa sijui utapenda kula nini leo, maana nataka nikununulie chakula heavy kizito, maana tupo nyumbani wote.
Kitakacho kuvutia wewe ndio ambacho mimi nitakula.
Kweli?
Yeah.
Haya, baadaye.
Ah, mimi nipo tu nyumbani.
Haya. Vansi. Vansi, mbona umebadilika jamani? Au kuna kitu nimekukosea?
Ina maana wewe hujui ulichonikosea au kwa nini nimebadilika?
Jamani, kukosa kwangu pesa tu ndio nibadilikie hivyo? Usifanye hivyo mpenzi.
Wewe ukiwa na pesa utanitafuta.
Nakupenda sana Vansi. Usinifanyie hivyo.
Pendo kwangu bila pesa ni sawa na kuchukua maji bombani na kupeleka baharini.
Yaani kukuacha siwezi. Nielewe tafadhali.
Kuna sehemu na wahi utanicheki.
Jamani, ninakupigia simu zangu upokei. Nikikupigia basi pokea.
Piga nitapokea.
Haya, bye.
Za ulikotoka.
Ah, kawaida tu. Zako vipi?
Za hapa ni nzuri, lakini vipi, mbona kinyonge mpenzi, kulikoni?
Ah, na kipengele.
Ndio uniambie kipengele gani?
Nadaiwa kodi, pia chakula kimeniishia.
Pole, lakini mbona kuniambia jana?
Kuna mtu nilikuwa namtegemea, lakini yeye ndo kanifelisha.
Sawa, kuna kiasi kidogo hapa, nadhani kitakusaidia.
Ah, nashukuru sana kipenzi changu.
Nakupenda sana Vansi.
Nakupenda pia.
Shamsima mambo?
Ha, poa Pati, za huko kwako?
Ah, za kwangu ni nzuri, sijui za kwako wewe.
Ni salama tu jamani.
Eh?
Ngoja mimi niende nyumbani niwaishe kwenda kupika, mume wangu asije akanuna bure.
Eh? Eh? Leo yupo.
Yupo. Hamna shida sasa.
Haya. Alafu pia mdogo wako alisema leo anakuja.
Umeona umwachie? Hamna shida, atanikuta.
Haya.
Haya, kwa heri. Mume wangu, naona unajisomea.
Ndio. Lakini kwa nini umechelewa?
Yaani nilijua tu nitakutana na hili swali jamani.
Ndio niambie sasa, kwa nini umechelewa?
Usijali mume wangu, ni kweli nimechelewa, lakini nimekutana na Shem Patrick kule, kanisimamisha kanipigisha story we. Lakini anakusalimia.
Haya sawa. Fanya mchakato sasa wa kula.
Ngoja niingie jikoni basi.
Jamani wao mume wangu.
Mke wangu. Pole sana kwa kazi.
Asante. Vipi za huko utokako?
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi si jambo.
Kizuri ni kukuona tu wewe, ndio uzima wangu mie.
Na mimi pia mpenzi wangu.
Haya mume wangu, karibu ndani.
Asante, au nikusaidie kuosha vyombo?
Kama kawaida yako. Haya njoo.
Wewe malizia mwenyewe.
Muone.
Niko ndani.
Karibu.
Asante.
Ai.
Hivi Pasha yuko wapi? Hivi Pasha yuko wapi?
Labda atakuwa ameenda kwenye kazi zake, maana mimi hata simuoni. Ehe.
Kaka, shikamoo.
Baba, tupo.
Asante.
Karibu Pasha, ndo muda wa kula huu.
Kwa kweli.
Yaani hujazaliwa kabisa kwenye njaa.
Ngoja nile kwanza, mambo ya kazi tutaongea baadaye.
Haya, nao shemeji yangu. Sogeza kiti basi.
Pasha.
Naam.
Unaendeleaje na kazi?
Nafurahi sana maana naendelea vizuri.
Hiyo ndio furaha yangu kusikia hivyo.
Yaani mume wangu, yaani usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu Pasha. Yuko vizuri, anajituma sana.
Vizuri sana.
Mke wangu, mimi ndo natoka naelekea kazini.
Sawa mume wangu, ila leo mimi naenda kwa dada.
Sawa, ila wahi kurudi.
Usijali mume wangu. Haya, kazi njema.
Haya, baadaye.
Haya, bye.
Haya.
Jamani dada wao.
Hey, wow, jamani mdogo wangu. Hey. Hey, jamani. Wewe ndo kupotea hivyo jamani.
Dadangu hata sijapotea bado.
Hebu fuata kile pale kitu ukae hapo.
Nimekumisi dada yangu jamani.
Jamani. Na mnajua kujichimbia. Jamani. Habari za huko kwako?
Nzuri tu dada yangu, sema nimekumisi.
Nimekumisi pia mdogo wangu. Shempati mzima.
Mzima kabisa wa afya.
Mdogo wangu, na unajua kujichimbia jamani. Yaani ni pua na mdomo mtaa huu, lakini kama unaishi Marekani.
Hapana dada yangu. Swala la ndoa si unajua tena.
Ndoa ikufanya usahau hadi kwamba una dada.
Hapana, leta nikusaidie hapo dada yangu.
Utakuwa umefanya la maana sana. Sasa mbona hujaja na shemu? Huu mguu utakuwa na jambo.
Kaa wapi dada yangu? Sema nilikumisi tu.
Kweli?
Sisi unajua siku nyingi.
Karibu. Penzi changu umefika. Karibu mume wangu.
Asante.
Pole kwa uchovu mume wangu.
Asante mke wangu. Za hapa vipi?
Kwema tu. Tuna mgeni leo.
Namuona. Shem Tamara, mambo vipi?
Safi.
Karibu.
Nishakaribia shemu.
Mke wangu.
Jamani.
Naomba nikuvalishe.
Wewe niambie tu, niandae nini, shingo au nini hicho? Kwa umechelewa.
Dada alikuwa sio mtu wa kutulia hivi. Itakuwa huyu mwanaume ana kitu.